Teri.
Karibu sana mwalimu, karibu.
Mwalimu Moses na wale.
Ehe. Antini mwanahabari mtajika.
Andrine Kilemi, mwanahabari.
Alafu kuna mzazi vile vile,
Caroline mzazi.
Caroline mzazi.
Natasha Baraka.
Very nice. So nataka tutembee na nyinyi. Unajua sasa watu wamesikia tu sauti zenu na hawajaona sura. So tunaelekea kwenye kamera alafu mtueleze siku imekuwaje, mbona mkakuja na hii siku na mkatupatia vile vile fursa ya kufanya moja inaitwa mbashara, moja kwa moja taarifa hizi. Kwa hivyo huyu ndio mpiga picha wangu, tupo live ndani ya Mo Radio, kituo chako nambari moja ambacho kinakuwa kwa kasi zaidi. Kwa hivyo mtapangana hapa kwa starehe na raha zenu. Naona mnapendeza kweli, mpiga picha wangu atazipata picha hizo moja kwa moja, na vile vile kuna mengi zaidi. Vitabu vimejaa kweli, kamusi zipo kwa wingi. Wanasema kamusi ya methali toleo jipya zaidi, methali 2,500. Kazi nzuri kweli. Lakini yote haya sijui nianze kwa kabidhi, wache nikabidhi wazazi na vile vile walimu hapa. So utajinyakulia yako, mwalimu atajinyakulia, alafu vile vile Andrine Kilemi atajinyakulia.
Iwapo umenikabidhi ujue sirejei.
Sasa tutaangalia mwalimu atatupatia dunia tambara bovu, atatueleza zaidi. Kwa hivyo nitaanzia kwa mwanafunzi haraka haraka, atatueleza jina alafu atueleze siku imekuwaje. Anza kwa jina lako tu.
Kwa majina ni Natasha Baraka. Naweza sema siku imekuwa njema kwa sababu tumeweza kuona wanafunzi wengine wakitutumbuiza kwa nyimbo, shairi. Naam.
Nini kimekufurahisha siku ya leo kuanzia asubuhi tangia mlipoanza kuipanga hii siku ya leo kuhakikisha kwamba mnatuburudisha na kuleta mahanjam ya aina yake?
Mwalimu ambao wametupa ukakamavu. Pia nimefurahia kwa ajili ya wageni ambao wameweza kuingia.
Labda kwa mfano tutanieleza hii shule ya Chantilly imekunufaisha kwa njia gani tangia ulipojiunga na labda mwaka gani umekuwa kwa miaka mingapi hapa?
Nimekuwa kwa miaka 8 hapa Chantilly na naweza sema Chantilly imeniwezesha kuzungumza Kiswahili vizuri na pia nimeweza kujiunga na vilabu tofauti kama vile klabu ya soka. Naam.
Wanafunzi wenzako ambao hawajajiunga na chama kama hiki cha Kiswahili utawaeleza maneno yepi ambayo yatawavutia wakaribie ndani ya chama hiki?
Tawaambia kuwa Kiswahili kinatusaidia kwa sababu huko mbeleni unaweza pata kazi kupitia Kiswahili. Naam.
Kwa wanahabari ambao wamezungumza, Andrine Kilemi amezungumza, Lofty Matambo amezungumza, ni nini ambacho umejifunza kutoka kwa hawa wanahabari wawili?
Nimejifunza kuwa Kiswahili kinaweza tuvisha na pia kinaweza unganisha mataifa mengi na watu.
Umenifurahisha, umesema kinaweza kikakuvisha, kikaunganisha na vile vile kikakulisha. Walitaja jambo lingine la muhimu sana, walisema Kiswahili vile vile kinaweza kikafanya nini?
Kuunganisha mataifa.
Ehe. Kwa hivyo mataifa yataunganishwa. Mamako mzazi ndiye huyu ama huyu ni mzazi tu? Haya, asante sana. Kwa hivyo school motto inasemaje?
Kaizen.
Ehe.
Kaizen.
Which means ni Kifaransa hicho? Ni Kifaransa sio? Mwalimu atathibitisha hilo. Kwa hivyo so, wasalimu wazazi, wataje majina kutumia kamera hii na uambie hii ni Mo Radio.
Nasalimu Rofina na Bwire na Joseph Obuya na hii ni Mo Mo Radio.
Radio. Ehe. Unaelezaje kwa ujumla kuhusiana na shule kwa sekunde 15 ukiangalia kamera hii? Uhakikishe kwamba utasoma kwa bidii zaidi.
Nahakikisha wazazi kwamba nitasoma kwa bidii na pia nitafanya jitihadi niwe na tabia njema.
Unataka kuwa mwanahabari?
La.
Ehe. Unataka kuwa umekataa kwa kinywa kipana. Unataka kuwa nani? Rubani?
La.
Daktari?
La.
Nesi?
La.
Ehe.
Najua kwa Kiingereza.
Okay, sema kwa Kiingereza.
Aerospace engineer.
Sawa sawa sawa, engineer, mhandisi, karibu sana. So mzazi, karibia hapa vile vile, kamera yako ndiyo hii, utajitambulisha kwa jina mwanzo.
Habari zenu, jina langu ni Caroline Wanjiku na mimi ni mzazi wa shule hii. Nimekuwa mzazi kwa miaka 8 na nina watoto wawili kwa shule hii na nafurahia sana kwa hapa.
Nini ambacho kinakuchochea kwamba kama watoto wako wote watasomea hapa?
Tulipoanza tulianza vizuri, wajua ni vizuri ukiona shule ambayo inaunganisha wazazi pamoja kwa mikutano, kwa hizi shughuli za kando kando. Si masomo tu.
Ya, Chantilly imekuwa shule ambayo ni kakamavu kwa pia kutafuta kusaidia wanafunzi kutafuta vipaji vyao, na hilo jambo haswa hata hivi leo ndilo jambo ambalo limenifurahisha zaidi.
Hii siku ya leo utaisemaje?
Ya?
Siku ya leo utaisemaje? Ungesema ueleze, ungeelezaje kuhusu siku ya leo?
Siku ya leo imekuwa siku ya kufana. Niliposikia kuna siku ya Kiswahili, wajua Kiswahili kina changamoto nyingi sana kuzungumza, na ndio maana utaona watu wanakimbia, wanakikwepa kwa sababu kina changamoto. Lakini niliposikia Chantilly ina siku ya Kiswahili, nilijawa na furaha yani, na nikasema kweli siwezi kosa. Na kusema ukweli, siku yenyewe imefana na nimefurahia, na sijasikia nikiwa na jambo lolote ambalo sijapata kuona. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru walimu, kuwashukuru wanahabari waliokuja leo. Si rahisi kutoka kwenye kazi yako kuja kuangalia siku tu. Umetoka kituoni, umekuja, unatuhimiza, unahimiza. Na pia wazazi kama mimi nimehimizwa sana. Najua bado ni mapema. Sijachelewa kupata kipaji changu cha Kiswahili. Na asanteni sana, nashukuru.
Asante. Kwa hivyo sasa hapa huyu ndio meneja, huyu ndio muhisani mkuu. Atatueleza mwalimu mkuu wa shule hii ya Chantilly. Mwalimu, nini ambacho kilikuchochea mwanzo kuanzisha shule kama hii?
Kwa majina mimi naitwa Bi Teresa Waitwiri, mimi ndiye mwalimu mkuu. Na ningetaka kusema siku ya leo imekuwa ya kufana, na jambo lililonifanya kufanikisha hii siku, nilitaka kuona walimu na wazazi wakiwa na hiyo motisha. Nilikuwa nataka kuwatia hiyo motisha ya kuambia Kiswahili ni kizuri na kinaweza, na wanaweza hata wao wenyewe watoto wetu na hata wazazi. Yeah.
Mwalimu, tumeona shule nyingi haswa za kibinafsi unapata Kiingereza kimepatiwa kipaumbele, Kimombo kimepatiwa, yaani mwanafunzi asipozungumza Kimombo inakuwa ni kana kwamba ameua mtu na anaweza hata akashtakiwa. Mbona wewe ukachagua kwamba mtapatia Kiswahili vile vile nafasi na fursa ya kutamba?
Niliona ni nafasi mzuri kwa wazazi hata wao waone Kiswahili si kigumu. Na kwa mtazamo wa shule najua kwa hapo mbeleni ilikuwa changamoto, lakini naona kikikua, na hiyo kukua ndio nataka kukitia nguvu ndio kiweze kunawiri. Yeah.
Mwalimu, tukifikia mwisho mwisho tu, mwezi wa 7 tarehe 7 tunaita 7/7, mmetupangia nini kama shule?
Hayo tutapanga, na tukipanga tutawaelezea na tutawaalika. Yeah.
Kwa sekunde 20 ukitazama kamera hii, maneno yako ya mahusia kwa wazazi ambao wanakutazama.
Kwa wazazi ningewahimiza waendelee kuwahimiza watoto wao kuongea Kiswahili. Hata wakiongea Kiswahili usione kama wamekuwa wadhaifu sana. Acha tuwahimize na tuwa encourage na waweze kukua na hiyo moyo kwa sababu Kiswahili wamesikia ni kinavisha, kinalisha na kinaunganisha, na kwa kweli kimeunganisha hata wazazi na walimu na wageni wenzetu, tumeweza kuunganishwa.
Na wamefurahia kweli.
Jina ni Moses Nawale, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya Chantilly. Sitasema mimi ni mwalimu wa Kiswahili, mimi ni Mswahili. Kwa sababu ukisema wewe ni mwalimu wa Kiswahili, inamaanisha ukifunza tu kazi yako inaishia pale, unaondoka. Na jambo la msingi ni kufanya Kiswahili kienee. Hapa ukiangalia ni eneo la Kiambu ambapo Kiswahili wanasema katika midomo yao huwezi, hakipo. Lakini tumejaribu kuwahimiza, ukiona hafla imekuwa ya kufana, wazazi wamejitokeza ili pamoja tushikilie na kusonga mbele katika Kiswahili. Jambo ambalo unastahili kujua pia, katika shule hii mwanzilishi ni mwalimu wa Kiswahili. Kwa hivyo anaelewa misingi ya Kiswahili, anaelewa manufaa ya Kiswahili, kwa sababu kuinua majengo na kuweka wanafunzi mahali kama hapa, basi ni kwa mkono ya Mwenyezi Mungu, na pia kumaanisha ana kipaji na ana wito wa Kiswahili. Kwa hivyo nilipopanga siku hii, nilipanga kabla ya Saba Saba.
Ili ulimwengu uone ya kuwa Kiswahili ni hazina yetu na ni vyema ianzie katika shule hii. Na tuna chama ambacho ni CHAKICHA, kimetupiga upatu sana. Ni chama ambacho kinasisitiza Kiswahili. Tuna siku mbili za kuzungumza Kiswahili katika shule hii. Siku ya kwanza ni Jumanne na siku nyingine ni Ijumaa. Tunazungumza Kiswahili, mlo ni wa Kiswahili, mavazi ni ya Kiswahili. Kwenye gwaride tukienda, walimu wote wanahimizwa kuzungumza Kiswahili. Kwa hivyo ndiposa unaona Kiswahili kimekita katika shule hii. Naam.
Asante. Mwalimu, nashukuru sana. Nitakupatia sekunde 20. Unajua huwa si vizuri mtu anapomaliza kupatiana platform. Labda kuna mtu unataka kumtumia salamu, labda kuna mahusiano, kuna mahusia unataka kupatia mahali ukitumia kamera ile.
Salamu ni kutumia wafia lugha wote mahali popote walipo, wasife moyo. Kuna mawimbi mengi sana sana katika ufunzaji wa Kiswahili au kupigia upatu Kiswahili, na hata wanahabari najua wanapitia changamoto hizo. Si kazi rahisi, lakini tujitie moyo na mwishowe najua lengo letu litatimia. Mimi nimeandika vitabu kadhaa ili kuhimiza watu kuhusu Kiswahili. Mavazi jinsi Lofty alivyosema pale ni Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili ni hazina, ni hazina ambayo haiwezi kupotea. Naam.
Mo Radio tuwezi tukasubiri. We can't wait to partner with you guys.
Safari imeanza.
Safari imeanza.
Safari imeanza. Wakati wote mmealikwa na tunataka tupange mambo makubwa. Natumai baada ya hafla hii lazima tutaonana pembeni ili tuzungumze mengi zaidi.
Asante.
Asante.
Andrine Kilemi.
Asante sana Ronny Reagan. Nafurahi sana hafla hii ya uzinduzi rasmi wa chama cha CHAKICHA, chama cha Kiswahili Chantilly. Hapa mimi si mgeni sana. Niliwahi kuja hapa wakati mmoja kufanya kipindi cha tasnia ya elimu. Ni kipindi ambacho naendesha kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 5 asubuhi. Kwa hivyo nilipopata wito basi nikaitika. Wanasema mgeni hakatai wito, anakataa aitiwalo. Na nafurahi sana kwamba nililoitiwa ni la kupendeza. Kwanza kabisa makaribisho yalikuwa ni murua.
Mrua, maana hiyo shada la.
Ehe, nina maua hapa ambayo nilipokezwa nilipoingia.
Yanameremeta, unajua mpiga picha lazima aonyeshe watazamaji.
Nina maua hapa ambayo nilikabidhiwa nilipoingia langoni. Na hata jinsi ambavyo nimekuwa nikiwaona watoto hawa wakiwasilisha mashairi, nyimbo na hata hotuba, basi imenitia raha sana moyoni. Na ikanipeleka mbali sana, ikanikumbusha wakati ambapo nilikuwa mchanga shule ya msingi, shule ya upili, na nilivyokuwa na azma na ari ya kupenda kuwa mwanahabari. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo nilikuwa nikifanya kwenye gwaride la shule, kusoma hotuba, kusimama tu mbele ya watu na kuwazungumzia. Hivyo basi ningependa kupongeza kwanza kabisa usimamizi wa shule hii ya Chantilly kwa sababu ya kukumbatia na vile vile kupatia Kiswahili nafasi. Si shule nyingi hapa nchini Kenya na haswa shule za kibinafsi ambapo utapata kwamba Kiswahili kimepatiwa kipaumbele kama tulivyoshuhudia hapa siku hii ya leo. Hivyo basi kongole kwanza kabisa kwa usimamizi wa shule hii, kwa walimu wa Kiswahili. Nimeweza kufanya chemsha bongo kidogo na wanafunzi na nimeona kweli wapo sawa. Wapo sawa. Kuna changamoto kidogo lakini wapo sawa. Hivyo basi kongole sana walimu wa Kiswahili, kongole usimamizi wa shule hii na hata mwanzilishi wa shule yenyewe. Pia kwa wazazi, kwa sababu tu ya kujituma na kutia bidii kuhakikisha kwamba watoto wenu wanapata elimu na si bora tu elimu bali elimu bora. Naam.
Andrine, wewe kuwa mwanahabari wa taarifa za Kiswahili katika huu muda wote, safari hii haijawa safari rahisi. Umesema ulianzia shirika lile, sasa hivi uko katika runinga ya TV47 ambayo mwenyewe binafsi mlinipatia platform ya kujijenga. Utaisemaje safari yako?
Ehe, nimesikia ukisema shirika lile, lakini naomba tu nilitaje, manake lilinipatia nafasi wakati huo ambapo nilitaka sana kuwa na ile nafasi, na nitasema kwamba nafasi hiyo ilinijenga sana. Shirika lenyewe, shirika lile si lingine ni RMS Citizen TV, ambapo nilipata nafasi kufanya internship pale, nikatumia nafasi ile kuweza kukuza talanta yangu. Kitu kimoja ninachosema ni kwamba unaponipa nafasi basi umefanya kosa, kwa sababu ukinipa nafasi basi nitakimbia nalo.
Nalo nalo. Kwa hivyo nilipata nafasi ile kuweza kufanya internship pale na nikahakikisha kwamba muda wangu wa miezi mitatu minne basi ni muda ambao niliutumia kikamilifu. Na nitasema kwamba nafasi ile ilinijenga kwamba niliweza kufanya taarifa, nikaweza kujua misingi ya wanahabari na vile vile nikaweza kujua jinsi ya kuweza kujiwasilisha hata mbele ya watu. Na ni nafasi hiyo ambayo sasa ilinipatia nafasi hii ambayo ninayo sasa hivi ya kuwa mwanahabari katika runinga ya TV47. Umetaja kwamba wanahabari una changamoto. Ni kweli, wewe ni mwanahabari, unajua changamoto zilizopo. Na kwa yeyote ambaye pia anadhamiria kuwa mwanahabari, nikwambie kwamba si rahisi.
Ajiandae.
Lakini usife moyo. Si rahisi lakini usife moyo. Kuna mengi tu ambayo yanatukia mara nyingi kama sisi wanahabari wa runingani, yani news anchors, utatuona tu tumepakwa vipodozi, tunapiga tabasamu, tumevalia nguo nzuri nzuri, lakini kuna mengi tu ambayo yanaendelea nyuma ya pazia, behind the scenes. Kwa hivyo sitasema ni rahisi, lakini usife moyo. Naam.
Maneno yako ya mwisho kwa watazamaji wetu ndani ya Mo Radio?
Watu wa Mo Radio, ningependa kwanza kabisa nikupigie debe. Kijana huyu nimemjua kwa muda mfupi tu, lakini ni mchapakazi sana. Kwa hivyo iwapo Huyu Ronnie Reagan.
Huyu anaitwa nani huyu?
Kwa hivyo iwapo mwajiri wako anatazama, ajue kwamba aligonga ndipo kwa kukuchukua wewe. Manake ni kijana wa kujituma. Pili, kwa watazamaji wa Mo Radio pia ningependa kuwaambia mzidi kusikiliza na pia kutazama na kufuatilia taarifa ambazo anapeperusha Ronnie Reagan. Na pia iwapo wewe ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili, basi siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu saa 1 jioni tukutane TV47 kwa taarifa zenye usawa na ufasaha, na siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 5 kwenye kipindi cha Tasnia ya Elimu. Nimekuwa wako Andrine Kilemi. Karibu nianze kutangaza jamani.
Huyo ni Andrine Kilemi. Kwa hivyo wale ambao hawajapata vitu vya kusoma, vitabu vipo hapa, vimejaa kweli hadi pomoni. Mambo ni mengi zaidi yameandaliwa hapa ndani ya shule ya Chantilly katika barabara kuu hapa ya Kiambu Road, na tunaambiwa ni barabara ya banana. Ndizi zimekuwa pale, tumezishuhudia. Kwa hivyo kwa mengi zaidi tunasema asanteni sana kwa wale wote ambao walinatandani kuanzia mwanzo hadi tamati ya tamati, na washukuru sana kwa kutenga muda wenyu nasi ndani ya kituo chako nambari 1 Mo Radio, idhaa yako inayokuwa kwa kasi zaidi. Kwa hivyo kutoka hapa katika barabara ya Kiambu Road, nazungumzia Chantilly School, barabara ya banana, nasema heko na kwa hongera kwa kila mmoja ambaye alikuwa ndani. Nikiripotia Mo Radio kutoka katika shule ya Chantilly, jina langu ni Ronnie Reagan.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.